Naam, wananchi kama unavyoweza kujionea wanakula supu zao taratibu, na hapa niko na mzee wangu anapiga vitu vyake. Eh bwana mzee, shikamoo bwana.
Maraba, niko vizuri.
Uko vizuri? Bie bie.
Bie bie.
Naona taratibu na unashushia supu na chapati.
Hii ni siku ya utaratibu mzuri.
Chapati ngapi?
Sikuweza kuhesabu chapati.
Ah, ila tano zinafika.
500 zinafika.
Sasa tano utazimaliza tano mzee wangu?
Ukiwa na furaha tano ni kidogo tu.
Ndio maana mkaweza kuwakanda watani zenu.
Uwezekano upo. Na.
Unajisikiaje kuwa miongoni mwa ambao wanakunywa supu ile Jangwani?
Nimesafiri kutoka Kibaha Pwani, picha ya ndege mpaka kufika hapa. Ni kuthibitisha kwamba nikuja kuonana na wanayanga na wazee wenzangu na kuisherehekea hii siku ya leo ambayo ni siku haba.
Umesafiri kutoka Kibaha, mkoa wa Pwani.
Picha ya ndege mkoa wa Pwani.
Umefika Dar es Salaam Jangwani.
Nimefika Dar es Salaam Jangwani. Kwanza nikakutana na baraka za mvua, maana hata siku ya tano ikiwa ni tarehe 5 nayo ilikuwa ni mvua.
Ilikuwa mvua.
Kwa hiyo hamna kilichoharibika kwa siku ya leo.
Kwa hiyo mvua hii bwana ndio baraka zenu nyinyi.
Ndio baraka za hali ya juu. Ya.
Sawa sawa. Sasa bwana, supu unaionaje hii?
Hii supu haina kasoro yoyote, imepikwa kama vijana walivyofanya kazi nzuri uwanjani.
Supu tamu kweli kweli.
Tamu kweli kweli. Unaona hata sina meno na bofya tu sasa hivi.
Meno huna lakini unapeleka.
Napeleka tu inakwenda.
Bwana we, vitu hivi vinapatikana Jangwani tu.
Inakubali. Ndio maana yake. Yeah.
Sawa sawa. Una nini cha kuwaambia bwana sasa viongozi wa Yanga kwa hicho ambacho wamekifanya hii leo?
Walichokifanya leo ni burudani kubwa na wameweka ukumbusho wa hali ya juu.
Wewe umefurahi kweli kweli.
Nimefurahi kweli kweli. Maana kama nisingekuwa na furaha nisingetoboa na hii mvua.
Usingetoboa.
Yeah.
Sawa sawa. Bwana, unaitwa mzee nani?
Naitwa Mzee Masatu Machumu Julius Sonji, mzaliwa mkoa wa Mara, wilaya ya Musoma.
Mwanachama kindakindaki. Lazima useme kindakindaki wa Yanga.
Kindakindaki wa Yanga.
Sawa sawa bwana, mimi nikutakie mlo mwema.
Haya, asante bwana.
Bwana mkuu, mambo vipi? Upo vizuri kabisa.
Mambo poa vipi? Mimi nipo vizuri sana kabisa.
Supu inatembea. Chapati ushazipeleka zote.
Mbona ndogo hizi?
Yaani kumbe wakuwa wanasema nini goli tano ni chache.
Chache tu angepigwa 7 tulishapata.
Na wewe umethibitisha kwamba ni chache, zishaenda zote.
Sana kabisa.
Vipi lakini supu ipoje?
Supu imetulia kama alivyotulia Simba.
Supu imetulia?
Kama alivyotulia mtani wetu. Sikatulia, wewe soma ubao pale. Soma pale.
Supu day, si ndio?
Ngapi sasa supu day mbona malizii?
Si tano. Lazima utakutafutie nongo eh. Si kila mtu anajua bwana.
Sana kabisa.
Vipi lakini mwitikio wa wananchi wenzako umeonaje?
Mimi nimeona fresh kwa sababu gani? Siku ya mvua tuna mkanda huyu uzilishwa mvua. Na siku tunakula supu leo tunaloa na mvua. Kitu cha kawaida tu.
Mshazoea nyinyi.
Tushazoea.
Sio shida zenu.
Sio shida zetu, shida za wenyewe. Tunawaomba tena raundi ya pili wajilegeze tuwapige 10 tuje tulete na supu hapa.
Mshanogewa nyinyi.
Tushanogewa sana kabisa.
Bwana. Sawa sawa, mama yangu kwema?
Kwema, vipi hali?
Upo vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Huku supu, huku andazi.
Huku andazi.
Hii inamaanisha nini?
Yaani hii kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mpaka hii leo tumefika hapa tunakula supu. Hii zilikuwa supu 5, chapati 5 na maandazi nimeongezea.
Supu nyama, vipande vya nyama vitano, chapati tano na maandazi ya kuongezea.
Na kuongezea.
Kwa maana kwamba hivyo ni vichache tu.
Ni vichache. Kwa kweli tunamshukuru engineer. Mwenyezi Mungu azidi kumuweka tupate mambo kama haya.
Hiyo anasema ukiwa nyumbani unaweza usimalize, lakini hapa Jangwani umeweza.
Unamaliza na unaweza.
Kwa sababu nyinyi ndio mambo yenu haya.
Ndio mambo yetu, tunashukuru.
Vipi lakini unajisikiaje kuwa na wananchi wenzako hapa mnapiga vitu vya supu?
Kuru. Tumekutana hapa kwanza, tumekutana hapa yes, yani supu day 4G. Kuna supu day 4G hapa imefika.
5G watu wanasema kwamba ili uone kama mtandao unatembea kweli kweli, data yako ile kwenye simu, tia 5G afu download kitu. Unakubaliana nao?
Yani pale pale kama ulikuwepo.
Kitia 5G tu kidownload cha.
Na wakilegea hata tunapiga hata 8.
Raundi ya pili.
Raundi ya pili.
Bwana we.
Tunashukuru kwa kweli.
Kwa kwenye ile moja la Kibu Dennis hata hawajakuongezea kapande kamoja kanyama.
Wameongeza.
Wameongeza.
Lakini kasema kitoo ya kifaa hicho.
Wakasema kitolewe.
Kitoewe hii 5 inatosha.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mama kwema?
Kwema.
Upo vizuri?
Vizuri sana.
Chapati ushamaliza.
Ushamaliza.
Ibaki mipande tu hiyo.
Ila hii mipande mimi naondoka nayo mboga.
Hiyo mboga hiyo kweli. Hiyo si robo kabisa hiyo.
Hii mboga ndugu yangu bajeti.
Yaani nyie mnapendelewa wananchi.
Hili ilikuwa hivi. Nimetoka Chanika, kwa hiyo hapa hii mboga bajeti.
Hiyo kitia kwenye mizani hata robo inafika.
Inafika.
Yaani kwamba maana yake wananchi nyinyi bwana, hii ni ya kwenu, mnapendelewa. Hamna si mnabaniwa baniwa.
Hamna mahesabu hapa.
Hamna mahesabu. Vipi lakini supu umeionaje?
Supu hii naona Masaki. Hii sio supu ya nani? Chanika hii. Hii Masaki.
Supu ya Masaki Masaki. Ya kishua eh?
La kitu kipo ya kishua. Haya kakaangu biko ongea sana.
Sawa bwana, unawaambia nini sasa wananchi wenzako ambao mmejumuika wote na ambao hawapo hapa pia?
Naambia tulipie kadi jamani. Kadi tulipie ndio uhai wetu sisi Yanga Afrika. Sisi kama wajumbe wanachama alipie kadi na tujitokeze kuwakusanya watu waingie kwenye Yanga yetu.
Okay, sawa sawa. Basi mimi ngoja niendelee kuzungumza na wadau wengine. Mama, upo vizuri?
Niko vizuri kama Yanga.
Upo, kumbe Yanga muda wote mpo vizuri.
Kweli kweli.
Yaani hilo sio swali, hilo ni jibu.
Hilo ni jibu tayari.
Vipi lakini na tayari umeshamalizia malizia supu yako?
Nimeshakula hapa supu na chapati 5 na andazi nimeongezea.
Umepeleka.
Nimepeleka vyote.
Vipi supu umeionaje? Kila mmoja na ladha yake.
Yaani supu tamu kama Yanga. Yaani asikwambie mtu supu ni tamu kama Yanga. Yaani nashukuru viongozi. Hawana ubaya kwetu. Waendelee hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu awajalie wapate kupata kama waendelee hivi.
Endelee kwa vitu vizuri wananchi.
Nzuri.
Mtani yule anataka supu.
Mtani uko wapi?
Pembeni kule.
Mtani ule kule.
Aje kunywa supu.
Mwalike sasa.
Mtani! Karibu.
Anajiletaleta.
Karibu bwana.
Anajiletaleta. Ngoja tuongee naye. Bwana mtani, upo vizuri?
Bwana mtani, niko vizuri.
Wananchi wanakukaribisha.
Nashukuru sana. Hongereni sana kwa kazi mnayoifanya.
Kwa kazi wanayoifanya. Vipi umeona wananchi wapo wengi hapa? Hii haikutonesi kidonda bwana hii.
Naona wananchi inaniumiza sana, ila ndio hivyo tena. Asiyekubali kushindwa sio mshindani.
Asiyekubali, umekubali umeshindwa.
Nimekubali, nimeshindwa.
Umekuja kunywa supu.
Nimekuja kula supu basi, nipeni ya kutosha basi na mimi nifaidike.
Wewe unataka kupe ya kutosha.
Hiyo nipe ya kutosha.
Sasa wewe njoo. Sasa wewe njoo.
Ndio.
Wananchi wenyewe waseme wamekukaribisha kwa mikono miwili.
Ndio. Wananchi mnanikaribisha.
Bwana wananchi mnamkaribisha.
Haya bwana.
Mmemkaribisha.
Karibu ushirika.
Haya.
Aka aje mbele. Bwana Ali kama anasema uende mbele bwana.
Haya.
Njoo. Huyu hapa na Mwanalunyasi naye anawekewa supu hapa. Na anapigiwa shangwe kweli kweli. Kama unavyoweza kuona Ally Kamwe naye anampigia makofi kweli kweli. Amesema asiyekubali kushindwa si mshindani.
Haya, basi.
Umefurahi?
Ya kutosha.
Ya kutosha. Haya, akachukue na chapati kule.
Ya kutosha.
Apate na chapati. Naam, ameweza kujitokeza hapa Mwanalunyasi mmoja, ameweza kupewa supu yake na anapewa chapati kama unavyojionea kwa uzuri kabisa. Wamempokea na kumkaribisha kwa mikono miwili. Ape tatu.
Tano, tano, mpe tano. Tatu.
Ala, umetosheka?
Nimetosha.
Haya, hesabu. Hesabu.
Nimetosha she.
Ila tatu. Nne. Bwana, waonyeshe wananchi kule.
Moja, mbili, tatu, nne, tano. Pilipili tano. Moja, mbili, tatu, nne, tano.
Waonyeshe wananchi. Bwana, wananchi wamefurahi kweli kweli. Kama unaweza kujionea amejitokeza hapa na ameweza kupata supu yake. Bwana, njoo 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 tuzungumze bwana. Upewe na kiti ukae hapa.
Bwana, nashukuru sana kwa ukarimu mlioonyesha watani zangu.
Kaa chini, kaa chini bwana.
Tuko pamoja.
Unawaambia nini wananchi? Wamekukaribisha na umepata supu.
Waendelee kukaza buti. Maisha yaendelee. Naam.
Vipi bwana, chapati ngapi hizo? Tano.
Tano, nyama za kutosha. Hii ni kampani ya kutosha hii.
Kampani ya kutosha. Unajisikiaje?
Mimi najisikia fresh sana. Nimeenjoy. Nimeenjoy.
Ali kama anasema
Weka hapa. Huyu tumempa chapati ngapi hizo?
Chapati tano.
Pilipili ngapi?
Pilipili tano.
Ndimu ngapi?
Ndimu tatu.
Aya, enjoy. Ndimu tano we.
Ndi mtano.
Hizi huku moja tano.
Haya, jamani jamani.
Ndimu
Ndimu tano. Haya.
Haya wewe bwana. Bwana Ali kama amekukaribisha hapa. Neno kwake.
Nashukuru.
Neno kwake.
Haya, neno kwake Ally Kamwe, kazi iendelee.
Bwana ni Mwanalunyasi huyo naye akiwa hapa makao makuu ya klabu Jangwani.
Akiweza kujipatia supu na amekaribishwa na meneja wa habari na mawasiliano Young Africans Ali Shabani Kamwe. Mpenja TV tupo hapa, tutazidi kuonyesha matukio yote muhimu kuhusiana na tukio hili, zoezi maalum la unywaji wa supu hapa Jangwani jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Jadu, nipo na Bruno Kalolewa.